Naam, Desemba 8, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na kikubwa zaidi ni kuhusiana na hali ya kisiasa ambayo inaendelea pia sasa hivi, na kwenye line leo tunakwenda kuzungumza na moja ya vijana ambao ni machachari kabisa kwenye ulingo huu wa kisiasa, na kikubwa zaidi nimeamua kumtafuta kwa njia ya simu kwa sababu yuko nje ya Dar es Salaam, na nikasema nimpigie simu kutokana na tukio kubwa ambalo limetokea siku ya jana. Na huyu nayemzungumzia hapa ni Sufiani Juma ambaye aliwahi kuwa afisa habari kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini pia amewahi pia kugombea ubunge uchaguzi mkuu uliopita kupitia jimbo la Singida Magharibi. Kwa hiyo tuko naye kwenye line ili tupate pia fursa ya kuweza kuzungumza naye kwa sababu siku ya jana pia ametangaza rasmi kwamba amejiondoa ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Sasa tunataka tuweze kupata pia sababu kipi hasa kimepelekea Sufiani kujiondoa. Sufiani, habari yako?
Salama salama.
Naam, unaendeleaje?
Hey, tunashukuru Mungu.
Asante. Na tuko live pia kupitia Icon TV na tunataka tuweze pia kuzungumza na wewe kwa sababu moja ya vitu vikubwa ambavyo vimeweza pia kutrending siku ya jana ni kuhusiana na waraka wako mzito ambao umeweza pia kuandika. Na kama unavyofahamu, watu wengi wanafahamu kwamba wewe ni mmoja wa wanasiasa ambao wana chachu fulani ambao wanaibukia pia kwa sasa hivi, na kwa hali ambavyo ilivyokuwa na siku ya jana pia umepata pia na mshtuko kwamba umetangaza rasmi kwamba unajiondoa ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Sasa watu wanataka kufahamu nini sababu hasa ambayo inakuondoa ACT Wazalendo, chama ambacho ulionekana ukikipigania kwa nguvu zako nyingi zaidi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sufiani Juma, nilikuwa afisa habari wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Singida Magharibi kwa uchaguzi uliopita 2020 kupitia chama changu cha ACT Wazalendo.
Naam. Naam.
Ni kweli kabisa nimeng'atuka wanachama kama ambavyo waraka ule umesomeka kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana Desemba 7, 2020. Sababu kubwa niliyosema ni kwamba tunafahamu uchaguzi mkuu uligubikwa na mambo mengi ambayo kimsingi ulivunja kanuni na misingi na tamaduni za uchaguzi kuwa bora. Tuliona kabisa kwamba kuna matukio mengi ya utekaji, kuuawa watu, kupigwa, dola kutumiwa vibaya, na vyama vya upinzani kuonewa kwa kasi kubwa zaidi, pamoja na makura feki zilionekana na ushahidi watu walionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizo purukushani, sisi vyama makini ikiwemo ACT Wazalendo pamoja na upinzani tulikubaliana jambo. Tulisema kwa kuwa uchaguzi ulikuwa haukuwa huru, haki na kuaminika.
Na unazungumzia vyama makini, ni vyama vipi hasa Sufiani hivyo ambavyo unasema kwamba ni vyama makini?
Vyama makini vya upinzani ni vyama ambavyo kimsingi viko smart, havijayumba katika misimamo yake. Na hapa namaanisha chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Chadema.
Okay, nyinyi ndio ambao hamkuyumba.
Kwa muda mrefu hatukuyumba kwa kweli, ukilinganisha na vyama vingine ambavyo viliyumba kimisimamo.
Okay, naam.
Kwa hiyo vyama makini tukasema uchaguzi wa kuwa ulikuwa haukuwa haki, huru na kuaminika, basi hatuutambui, na hivyo tunataka uchaguzi urudiwe na tume za uchaguzi za NEC na ZEC zivunjwe, tuwe na tume mpya ambazo ni huru, ambazo zitasimamia uchaguzi vizuri na kuhakikisha kwamba wale ambao watashinda kihalali watangazwe na wale ambao watashindwa wakubali kwamba wameshindwa. Tukawa na msimamo huo na dunia tukaiambia hivyo. Na tukaenda mbali zaidi, kama sisi ACT Wazalendo tulituma na barua kabisa kwenye jumuiya za kimataifa kutoutambua huo uchaguzi na Hiyo ya Zanzibar ya Mwinyi zote zitambuliwe na jumuiya hizo za kimataifa ili haki itendeke.
Okay. Na wakati huo Sufian, kabla tujaenda mbali, wakati huo mnaandika pia hizo barua kwenda kwenye Jumuiya ya Madola na kuelekea maeneo mengine zaidi kwa ajili ya kutoa pia malalamiko yenu, mlikuwa mnakaa nani na nani kwenye hivyo vikao?
Ni vikao vya kichama, kwa sababu chama ni taasisi. Kwa mfano nikizungumzia ACT, maanake ni kwamba kuna vyombo ndani ya taasisi kama chama. Kwa hivyo vilikaa. Kwa mfano sisi vilikaa, kuna kamati kuu, kuna kamati za uongozi zilikaa, ambazo kimsingi kisheria na katiba za vyama vyetu naruhusu vifanye maamuzi. Kwa hivyo vilifanya maamuzi hayo ya kutotambua uchaguzi. Tena sisi kiongozi wetu wa chama Zitto Kabwe ndo alitangaza huo msimamo kwamba hatutambui uchaguzi na hatutapeleka viti maalum, hatutapeleka wabunge ambao wameshinda katika uchaguzi huo, kwa sababu uchaguzi ulikuwa si halali.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka uchaguzi urudiwe upya.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hivyo kuwa na msimamo huo kwa muda, na wananchi walifurahi, wa Tanzania wapenda haki, wapenda demokrasia, wakasema safi sana, tunafanya kitu kizuri ili kusudi tuwape haki wa Tanzania wale ambao walipiga kura kuchagua watu wao, viongozi wao, lakini bahati mbaya dola ikatumia nguvu kuwapitisha wale ambao hawakupigiwa kura za kushinda. Sasa tumeenda vizuri. Juzi chama changu kupitia katibu mkuu Ado Shaibu kikatangaza kwamba kamati kuu imekaa imekubaliana kwamba wale wote ambao walikuwa wameshinda kule Zanzibar kwa maana ya wabunge waende wakaapishwe. Lakini sio hivyo tu, wakasema ile ombi la serikali iliyo ya serikali ya Hussein Mwinyi ambao ndo huyo rais wa Zanzibar la kutaka tupeleke jina la makamu wa kwanza wa rais, hilo ombi wakasema limepitishwa na watapeleka jina hilo.
Naam. Naam.
Na siku ya leo mmeona kilichofanyika.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi nikastaajabu, na hata wengi wa Tanzania wengi wamestaajabishwa na maamuzi ya ghafla ambayo kimsingi hayaendani na maamuzi yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo akasema watu wameumizwa, haki hakuna hatua yote ambayo imefanyika, uchaguzi hujarudiwa. Na bado tuna makesi huko ICC, jumuiya za kimadola tumeziambia uchaguzi ulikuwa uko haki. Sasa iweje leo tukubali kupeleka jina la makamu wa kwanza wa rais kwenye serikali ambayo kimsingi imetokana na uchaguzi batili? Tukashangazwa, dunia ikashangazwa. Mi binafsi nimeumia sana, kwa sababu napenda haki, napenda misimamo thabiti. Nimeumizwa sana tena kule mitandaoni, ndo kati ya watu ambao wametukanwa mno basi ni mimi Sufian. Tukanwa sana, nyie mko serious, nyie ndumila kuwili, wasaliti. Yaani ukienda huko Twitter tagi ni nyingi mno ambazo nilikuwa natukana kutokana na misimamo ya chama. Mimi kama mwanachama ambao kimsingi watu wananifahamu, na siku zote nilikuwa frontline kutetea chama. Imeniumiza sana. Sasa nikaona tumekengeuka kama chama. Nami nikasema kwa sababu mimi hapo nina uhuru wangu kama mwanachama, nikaamua kusema siungi mkono hayo maamuzi ya chama. Ndio hicho ambacho nimekifanya jana, siungi mkono. Lakini nikasema nikiendelea kukaa pia ndani, unapokuwa ungi mkono maamuzi ya chama, maana yake ni kwamba unapinga chama chako, kitu ambacho sio kizuri, na unakuwa sio comfortable katika mazingira hayo. Kwa hiyo nikaona ni vyema pia ning'atuke pia na wanachama ili niwe free zaidi kutetea haki, niwe raia wa kawaida ambao anatetea haki za watu wote.
Okay.
Unang'atuka, umeng'atuka, sasa unaenda wapi Sufiani? Watu wanajiuliza pia mpaka sasa hivi, kwa sababu ulikuwa mwanachama wa ACT na ulijitokeza pia kwa nguvu zako zote kwa ajili ya kukipigania ACT, lakini ulijitolea pia muhanga kwa ajili ya kugombea pia mpaka ubunge. Umeng'atuka kipindi hiki ambacho uchaguzi umekwisha na ni bado moto ule unaendelea. Unakwenda wapi pia sasa hivi Watanzania labda ungetaka pia kulifahamu pia hilo?
Swali hilo ni swali jema na wengi sana wananiuliza. Kwa kweli hilo bado sijalifikiria naenda wapi. Nadhani nitakuwepo tu Tanzania. Lakini anyway, nipo sasa hivi nakuwa a concerned citizen. Wengine wanasema a concerned citizen. Nakuwa raia ambaye nawajibika kwa taifa langu. Nalisemea taifa langu kwa sababu hata kabla ya kuwa mwanachama wa ACT Wazalendo, suni baada ya registration, suni yaani ulivyo chama kilivyosajiliwa tu 2014, 2015 mimi nikaingia nikawa mwanachama. Kwa hiyo mpaka leo ndo toka jana ndo nikajengwa. Kwa hiyo kabla ya hivyo nilikuwa mwanaharakati. Nilikuwa natetea watu mbalimbali hata huko vyuoni wapi kwa tunafanya hizo kazi. Kwa hiyo by this time kwa kweli mimi ni a concerned citizen. Nitakuwa naiangalia Tanzania yangu, nasimamia haki, nawasemea wale ambao wanatakiwa wasemewe, wakionea wa ACT nitawatetea, wakionea wa CCM nitawatetea, wakionea wa Chadema, wasio na vyama, wenye dini, wasio na dini, vijana, watoto, wote mimi nitakuwa nawatetea kama a concerned citizen. A concerned citizen.
Nini sasa matarajio yako, kwa sababu wengi walikuona pia umejitolea kama hivyo, uchaguzi umepita, uligombea uchaguzi uliopita, uligombea pia nafasi ya ubunge, lakini mambo yameenda sivyo sivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanatarajia pia tena bado utaendelea kuwepo kwenye harakati hizi za kisiasa, na watatarajia pia siku moja uendelee pia kulaba kusimama tena kugombea nafasi yoyote. Matarajio yako ni yapi sasa Watanzania wayatarajie pia kwenye masuala haya ya kisiasa, especially kwenye nafasi za kiuongozi?
Siasa ni maisha ya kila siku. Siasa ni ukulima, siasa ni biashara, siasa ni kusoma, siasa ni kila kitu ambacho binadamu anafanya. Katika maisha yetu kila jambo linaamuliwa na siasa. Siasa ndio imedominate karibia kila kitu. Sasa kusema kwamba naachana na siasa itakuwa ni uongo. Siasa siiachi. Niko na siasa, na bahati nzuri ni kwamba nilivyogombea mwaka huu ndo wakati ambao for the first time nimeona namna ambavyo watu wana kiu ya mimi kuwa kiongozi wao. Ile kiu ambayo niliiona pale Singida Magharibi siwezi nikaipoteza. Mimi bado ni kijana, na ndio maana nimeona nisichafuke chafuke kwa vitu ambavyo sivielewi. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mwanasiasa na natarajia mbele kuwa kiongozi. Kwa hiyo nafasi ambazo zikitokea ambazo kimsingi za kugombea, kwa mfano kwenye uchaguzi utakao kuja, inshallah nitagombea. Lakini sio hivyo tu, hata kama kutakuwa na nafasi ambayo itanifaa mimi kuwajibika kama raia wa Kitanzania mwenye haki ya kupewa nafasi ya kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitafanya kwa moyo mmoja kwa ajili ya kutumikia wananchi na taifa langu.
Sufiani, unazungumziaje sasa? Tayari chama cha ACT Wazalendo kimeshaingia kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, lakini tayari Maalim Seif ameshatangazwa kuwa makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar. Unazungumziaje hili sasa? Unaionaje ACT kuelekea huko tunako mnatarajia pia kuelekea mbele kwenye masuala ya kisiasa kwa ujumla?
Kwenye siasa mtaji mkubwa ni watu. Na katika watu kuna kitu kinaitwa trust, imani, uaminifu. Ndio kinatuunganisha sisi na wananchi, yaani chama cha siasa na wananchi. Hichi kitu hichi, yani kwa lugha nyingine, hili daraja hili ambalo linaitwa trust likivunjika, ni hatari kubwa sana kwa chama cha siasa kukosa hadhi au halali wa kusimamia mambo ya msingi ya wananchi. ACT Wazalendo imewaumiza watu sana kwa maamuzi ambayo imefanya ya kujiunga na hii serikali ya Zanzibar. Imewaumiza wengi sana. Na mimi naona bado ni makosa makubwa kufanya hicho ambacho makifanya, na wananchi wa Kweli wamekuwa disappointed, na mambo haya yanafanya chama kinakosa credibility ya kuwa chama makini, chama chenye misimamo, chama chenye kusimama na watu, chama chenye kusimamia maslahi ya taifa lake. Kwa hiyo ukiniuliza future ya ACT Wazalendo, sitaki kuizungumzia sana kwamba labda wanaenda kufeli, lakini kwa hiki ambacho amekifanya kimerudisha imani nyuma kwa wanachama wake, kwa wananchi wengine ambao wana vyama na wasio na vyama. Lakini sio hivyo tu peke yake, hili limesababisha wananchi kuendelea ama kwa kuanza kutoamini vyama vya siasa, hasa hasa vya upinzani. Tunaona juzi juzi hata Chadema wale wabunge viti maalum 19 wameenda kule licha ya chama chao kutowapa hiyo ridhaa. Unaona jinsi gani wananchi wanazidi kuwa disappointed na siasa zetu za upinzani. Tunaonekana tuna misimamo, tunaonekana na wasaliti, tunaonekana ni watu fulani ambao wakipewa mkate watu nadhani na inaweza ikawa labda ndio hivyo. Tunakuwa na watu kwamba hawa wakipewa mkate kidogo wanabadilisha misimamo, hawa watu si wa kuamini. Kwa hiyo matendo haya yanahatarisha uhai wa vyama vya siasa vya upinzani nchini, na vinahatarisha pia ukuaji wa demokrasia nchini pamoja na ulinzi wa haki za binadamu nchini Tanzania.
Tukushukuru sana Sofiani.
Shukrani sana Icon TV, asanteni sana na watakia kila la heri.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.